Nataka nikuhabarishe kuhusu muda au wakati kwa wewe mtazamaji na wewe msikilizaji unayenisikiliza kwa sasa hivi. Katika jambo muhimu sana na la msingi ndani ya maisha ya mwanadamu ni pamoja na kuzingatia muda au wakati. Fahamu kwamba muda ulionao kwa sasa, pindi utakapokupita basi kamwe hautaweza kurudi nyuma. Elewa maisha ulionayo na dunia tuliyomo hufanya muhimili wake kila siku, na mabadiliko hutokea usiku kwa mchana na mchana kwa usiku, ni kwa sababu ya muda. Kama hujui, muda ni kitu pekee kinachoweza kukupa mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwani ukiwa katika miongoni mwa watu wanaopangilia mambo yao kwa kuendana na muda, basi utakuwa ni mtu mwenye mafanikio mazuri na mwenye maendeleo juu ya kila jambo utakalolifanya. Wazungu wanasema time is money, yani muda ni mali. Usemi huu haukuzuka tu kama kifurahisho au kiburudisho cha matamshi, la ghasha, isipokuwa ni kauli iliyotokana na moja ya kupigania maendeleo kupitia muda ulionao wewe kwa sasa. Kuzingatia kwa muda hakujalishi kwamba wewe ni mfanyakazi au mtumishi wa serikali au wa sekta binafsi, mfanyabiashara mkubwa, mkulima, aidha mfugaji. Ili uweze kuendana na muda na tukuone kwamba kweli wewe muda haukupiti bure bila ya kufanya kitu cha faida. Jambo la kwanza na la msingi kuliko kitu chochote ni kuweza kupangilia na kuweka ratiba vyema juu ya kila kitu chako kiendane na muda au wakati. Faida ya kwanza ya kuendana na muda au ya kukimbizana na muda. Moja ya faida itakutengenezea ukweli wa mambo yako katika kazi au shughuli unayoifanya. Na pindi utakapokuwa na desturi hiyo, yaani ya kuchunga muda au kukimbizana na muda, kamwe hautakubali kupoteza uadilifu wa kiutendaji au kukosa uaminifu kwa wateja wako unayewahudumia kikazi. Kama hujui, sababu kubwa ya watu wengi kupoteza uaminifu na kuonekana ni wababaishaji katika shughuli zao au kazi zao wanazozifanya ni moja ya kutokuendana au kukimbizana na muda. Fahamu kuanzia leo, ukipoteza muda basi jua umepoteza kitu cha thamani sana na cha msingi katika maisha yako. Takwimu inasema ni takribani 75% kwa matajiri wote wakubwa walofanikiwa duniani hawakufanya jambo lolote zaidi ya kutumia muda vizuri. Bimaana walichukua muda wao mwingi katika kuyatafuta maisha badala ya kushinda vijiweni na kupiga zogo huku wakicheza bao aidha karata. Wewe mwenyewe fanya uchunguzi kuanzia leo, utagundua kwamba katika watu wanaojali na kuthamini muda ni matajiri wakubwa waliofanikiwa kimaisha. Bimaana utakuta leo yupo nchi hii, kesho yupo nchi nyingine. Safari zake hizi hasafiri kwa kula starehe au kujifurahisha nafsi, bali ni majukumu ya kikazi ndio anamfanya aweze kuwa busy na safari. Waweza kukuta hata miezi kadhaa hayupo karibu wala pamoja na familia yake. Sababu kubwa ni ubize wa safari za hapa na pale kibiashara. Jambo kubwa kwao wanalolizingatia hawa matajiri waliofanikiwa kimaisha ni kukimbizana na muda, kwani wanafahamu fika muda haurudi nyuma pindi utakapokutupa mkono. Cha ajabu, baadhi ya watu utawasikia, ngoja niende kijiweni au kwenye magenge ya kuuza kahawa nikapoteze muda. Nataka nikujuze kwanza, kauli hii haimfurahishi kabisa Muumba wetu wa mbingu na ardhi, na hata katika vitabu vya dini vimezungumzia na kutuhusia sana kutoupoteza muda au wakati tulionao kwa sasa. Kuumbwa kwako wewe binadamu au kiumbe chochote na kuja hapa duniani, lengo ni kuchunga na kuthamini muda uliopewa katika umri utakaofanikiwa kuishi hapa duniani. Kama hujui, nataka nikujuze leo, muda kwako ndiyo uhai. Yaani nikizungumza hivyo, maana yake uhai ni pumzi inayokufanya uishi Kwa sasa hapa duniani. Mfano wa muda ni kama vocha katika matumizi ya simu, kupiga na kuongea kwa watu mbalimbali, kutakiana salamu na kujuzana habari za namna mbalimbali kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Ila pindi vocha yako itakapofika ukingoni, yani salio uliloweka kufikia hatima yake kuisha, basi hapo hapo ndiyo mwisho wa mazungumzo na watu au mtu uliyekuwa ukiongea naye, na kamwe hautaweza kuongezewa hata nukta ya dakika katika mtandao husika uliotumia kimawasiliano. Na hivyo hivyo halikadhalika, muda wa kuishi hapa duniani ukifika kikomo chake, hutakuwa na nafasi tena ya kuendelea kuwa hai, badala yake utakufa na utatoweka duniani. Na kusihi ewe kijana unayeanza kutafuta maisha au upo katika mapambano na harakati nzito za utafutaji wa maisha, pendelea kuchunga muda wako. Hii itakusababishia wewe ufike malengo unayoyahitaji.